Bibi, bibi.
Bibi, bibi huyo.
Ah, ah.
Bibi huyo.
Bibi, shikamoo.
Hey. Ah, basa.
Za siku.
Safi, sijui wewe.
Mbona nilikumisi sana?
Na mimi nimekumisi.
Ina maana hujanijua nilivyopaki hapa pikipiki?
Ndio nimeuliza nikasema ah, kumbe nimekumbuka. Kumbe yule yule wa jana.
Eti yule yule wa jana. Bibi, unaenda wapi sasa?
Ah, mimi nakwambia kivirini umeniambia oh.
Twende kwenye kimvuli sasa. Sasa huko unaenda wapi? Kivuli kipo hapa.
Kwa keli. Mhm.
Kikaa pale kwenye benchi.
Nikayo.
Tuongee mimi na wewe.
Eti eh?
Eh. Sema lakini
Kwema sijui wewe.
za masiku.
Hata wewe ukae kwenye benchi. Na ah, popote pale.
Mimi kokote tu nakaa. Dada, habari yako? Safi. Huyu jirani yako?
Eh, jirani.
Ah.
Mm.
Ehe, vipi?
Ah, mambo poa.
Mzima?
Ah, jambo mwingine.
Nani?
Ya damu.
Adamu jambo, namshukuru Mungu yuko salama kabisa.
Mm. Ah, ya jaja leo.
Ah, leo si Jumapili. Kwa hiyo Jumapili huwa anapumzika mara nyingi yuko na familia yake.
Ah. Ah. Ah.
Kwa ndio hivyo. Kwa mimi mara nyingi Jumapili nakuwaga niko free free sana.
Ah.
Kwa naona bora nije kutembelea tembelea watu.
Ah. Ndio. We kila siku we uji.
Kwa mali kwa mimi sina kwambiaga nakuja.
Mm. Umali ipo kisasa.
Kwa nani?
Oh, kwa shemeji yake.
Kwa shemeji yake?
Mm.
Eh, basi
Anahangaika mwanangu mwenzio, kazi hamna, anahangaika hangaika tu, chakula tunakipata.
kwa yuko kule Kisasa na
Ndo anafanya kazi ya nani hiyo, wakipata mchanga kidogo sehemu wanatuma watu, basi beba mchanga na beba, basi wanaamka. Kaondoka jana, alikuja juzi ukonyewe, kasema njaa ukonyewe, sijui kitu gani, basi ndo karudi hapa na penyewe kaja hivyo hivyo njaa, hela kurudi nayo senti 5. Anasema kule nyaa hata ukipata hela yenyewe watoto unakula tu hamna, na mchanganyo wanabeba kidogo, wanajaza jaza nyumba tu kifusi eh.
kwa in short tunasema kazi hakuna.
Hakuna ndio sasa ndo anahangaika hangaika tu, ukimwona kashakonda kabisa mm. Kazi hamna.
Ndio utafutaji huo,
Mm. Ndio ndio utafutaji ulivyo.
utafutaji ulivyo. Alinipigia simu akaniambia kuhusu masuala ya mtoto wake, vifaa vya shule.
Eh.
Nikamwambia sasa na mimi niko busy kidogo, nami kidogo nilisafiri.
Mm, mm. Mm, ndio.
Nimerudi juzi,
Ah.
sasa nikasema nilivyorudi nije niwapitie pitie watu.
Mm. Ndio.
Pia watu wengi wakakuulizia.
Eh, nani mimi eh? Mm.
Pia nimekuja kulipa deni ile la maji.
Mhm.
Sijui akakukatia bure maji hapo.
Wamenikatia tayari, siteki mimi, napata shida kisimani. Kweli mimi sina kwambia nikufiche nini uchawi.
Basi nitaenda leo kurekebisha masuala ya maji.
Si jana juzi kaenda Umali, jana kaenda
Juzi si nimempigia simu le mama.
kamwambia watu hatuwajui wanakokaa tukujui, au wewe Umali unawajua wanakokaa? Sasa leo deni lipo hapa 20,000, na kama 20,000 tunaipata wapi? Leo tukufungulieni maji.
Sasa si 20,000 tu bado ndo liko bado unani, basi nitailipa leo alafu watakufungulia maji leo, sawa?
Ah.
Leo leo maji watakulipia, watakufungulia maji alafu mambo mengine yatafuata.
Ah. Si hatufungui, wanakata kabisa.
Si wanakata kule. Si anafunga kule kwenye koki.
Mm. Ndio anafunga, ndo mama nani yule jirani yangu pale ndo kasema Mama Shakila yupo leo.
Kwani yupo mama nani? Yupo.
Anasema hai bora achukue kwa niko chukua mimi, maana yule nani wana matatizo. Mm.
Kwani mama Shakila kachukua?
Kachukua kule kwa kitogo. Mm.
Sasa kama mtu akichukua kule kwa kule bomba ili, kwani ili bomba si limevutiwa kwa kule sasa?
Barabarani.
Kwa inabidi uhamishe tena uanze kupana gharama nyingine tena ya bomba.
E, bomba lime hiyo gharama ndio.
Ah, inakuwa gharama tena.
Ah, sio upeleke kule, kuna bomba pale unavuta hapo kwa jirani.
Ah, unachukua kama momali hapo. Kwa hiyo unaweka tu mita yako hapa, si ndio?
Ndio aliyofanya yeye.
Ah.
Basi sasa lakini ndo gharama nyingine tena.
Ah.
Mm.
Basi hakuna shida. Nitaenda kumpa nani?
Mm.
Ah, njoo basi tu nani?
Bonge.
Tubonge ndani kidogo.
Mm.
Niko nimefikia hapa imradi hewa nipate hewa ya nje.
Eti eh. Ngoja kidogo.
Dada nakuja, mke wangu wala usione shaka. Ukiona tunaingia ndani unajua tuna mambo yetu muhimu. Ndio kauliza huyo tena unaenda naye wapi? Huyu mke wangu bwana.
Lazima. Mm. Mwanamke mume.
Hiyo ndo nini bibi uliweka hapa?
Hiyo Ndio stendi?
Stendi ya mlango?
Eh!
Unazuia mlango?
Eh!
Sasa basi nitaenda kumlipa yule nani, yule
Wa maji.
wa maji, lakini na yeye pia uliniambia kwamba hauna pesa hata ya kutumia.
Ehe, haya.
Ila tukuachie kidogo hii ambayo itakusaidia kwenye matumizi.
Kweli nimekwama kweli.
Shika hii. Hii shilingi 1000,
Ngapi?
1, 2,
Ana tena.
3.
30,000.
Elfu ngapi?
30.
Mwanamke unajua pesa. Umejua ni hiyo 10,000? Au na harufu?
Ndio hivyo hivyo.
Umejuaje kama ni 10,000?
Nabahatisha tu.
Unabahatisha? Sasa umejuaje kama ni 30,000? Au kuna harufu umeisikia? 10,000 inanukiaje?
Alafu najua nini manne matatu ndo najua 30,000. Manne ndo 80,000.
Manne 80,000? Wewe mwanamke wewe, au mahesabu ya wapi?
Mahesabu yangu haya.
Manne sio 80,000, manne 40,000.
Hivyo eh.
Matano inakuwa shilingi ngapi?
Sijui.
50,000. Sita 60,000. Saba 70,000. Nane ndo 80,000. Ikiwa nane ndo inakuwa 80,000. Lakini akiwa manne anaitwa 40,000.
Ndio.
Usije ukajichanganya siku moja mtu naomba 40,000 ukampa shilingi 80,000 bure.
Ndio hapo. Bwana, na nampa kiolela tu.
Unampa kiholela tu, mtu atalefanyia kazi yote, washangaa tu anachukua hela yako. Inakuwa haifai.
Haifai bwana.
Ipe lakini mambo mengine,
Mambo mengine ndio hivyo, kucha kuchi, kucha kuna kucha.
mama mzazi
Mama mzazi ya jambo.
afya yake.
Afya yake ndio hivyo, alikuja hapa kakaa kaa hapa, vijukuu vilikuja hapa, vimekaa kaa hapa. Basi ndio hivyo, vimeondoka.
Mimi na bahati mbaya, unajua kila nikija simuoni.
Ndio, amekaa sana. Yaani du, nasema hiyo atakuja leo, atakuja leo. Nikasema wale wana mambo mengi. Sasa ndio hivyo rafiki yangu bwana du, umenisaidia nashukuru kwa kweli.
Ulinipigia jana simu nikakwambia subiri nitakuja, kuna nini?
Yaani nilikuwa tiki ndio siku ile nimelala juzi majuzi nimelala na njaa.
Ulala na njaa?
Ndio. Mimi mwenzio ninapata shida. Haki ya Mungu.
Pole. Na hivyo watoto wenyewe ndo hao jamani, bibi ndo tegemezi na wenyewe, hali ya maisha yenyewe ni ngumu.
Watoto wenyewe ndio kama vile unaona watoto wenyewe wawili tu ndio vile na watoto wenyewe nao ndio hivyo. Basi nimekwama haki ya Mungu hapa nilipo. Nalala tena ndio hivyo nalia tu usiku, nafanya nini mimi?
Unalia?
Mimi nalia usiku.
Kisa nini?
Mimi nitafanya nini mimi ya ilahi hali yangu kama hii? Mwenyezi Mungu naomba nisaidie. Nalia mie nchozi. Saa hizi ndio afadhali wananichangamsha watu. Kama hivi niko peke yangu usiku nalala humo nalia tu. Nafanyaje?
Kwa ina maana leo kidogo unaweza ukapika hata kidogo.
Mimi ndio. Leo nitapika nashukuru kwa kweli. Nashukuru leo nitapika.
Haya, sawa. Mimi nilikuja kusalimia na lengo langu kuja kukuona, lakini pia watu wengi walikumisi. Walikuwa wanasema bibi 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 bibi.
Na mimi nawamisi wajukuu zangu. Nawamisi wajukuu zangu, watoto wangu nawamisi kweli. Napenda kuwaona macho siwaoni lakini ndio hivyo. Hata wakiniona wao nalizika.
Inatosha. Haya, tutoke shogangu. Wa undugu.
Haya, twende.
Tangulia. Tafunga wa udugu.
Udugu.
Tafunga mwenyewe mlango.
Udugu wangu hatari.
Wa udugu.
Basi mfanyieni hivyo mwanangu, nitafutieni, nitafutieni.
Nani Omari? Vibarua. Tutaangalia basi kama mtu akisema hivi atamtafutia vibarua sawa. Pate vibarua ambavyo vitakuwa vitamsaidia na yeye kiafya. Haya, hakuna shida.
Ya. Tayari.
Nienda kuwalipia. Kumbe alikuwa anakudai 20,000 tu jamani. Hela zote tumempa alafu kumbe ilibakia 20,000 tu akaukatia maji.
Eti.
Haya, kafungue pale tayari nishalipia. Sasa hivi maji mwalala mwalala.
Mwelele mwelele bwelele.
Wewe tu
Wewe tu.
ushindwe wewe kwa raha zako.
Eti. Afadhali mwenzangu unanigomboa wewe, miguu inaniuma mimi. Kwenda kisimani nilikuwa na
Kwenda kisimani yeye haifai. Sasa hapo unafunga nini bibi?
Wa,
Hapo unaweka nani? Kuna kile kikomelo chako unafungaga. Haya, sasa bomba liko huku bibi, unaenda wapi?
Kipo. Liko wapi?
Huko.
Huku eh?
Ila hapo. Sio huko, maji yanafunguliwa upande huu. Unaona yanatoka hapo.
Kweli.
Fungua tena.
Imetoka.
Hapo yanatoka. Sasa hapo inabidi upabane.
Ndio. Na bana na lile dude lile.
Nimempa hela kwa hiyo ina maana nimemlipa tena uniti nyingine. Kwa ina maana kwa ina maana zikiisha hatakuja ataniambia.
Ya mwezi mwingine. Haya.
Sawa eh?
Haya.
Haya sawa. Sasa mimi naondoka, maana nikuja kukamilisha hilo jambo pia na kukupa hela kwa ajili ya matumizi yako.
Sasa vile vidude yenyewe vipi tena?
Vidude vipi?
Vile nani? Vile sijui ulisema nini?
Vinini?
Vilidima sijui.
Vididima ndo nini?
Dima sijui nini.
Bima bado hazijatoka.
Kumbe.
Bado hazijatoka. Hata mimi nazisubiri kwa hamu sana. Haya, mimi naenda.
Haya bwana, ndio hivyo, kucha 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 kuna kucha.
Kweli.